Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata wasaa pia wa kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kama bado huja subscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, jana tunafahamu kwamba kulikuwa na mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Biashara United, ambapo mchezo huo ulikamilika kwa suluhu bin suluhu, yani 0-0, ambapo ni mchezo wa kwanza kwa Simba, lakini pia ni mchezo wa kwanza kwa Biashara katika msimu huu wa 2021-22. Sasa mambo ambayo yalitokea ni mengi sana baada ya Bocco kukosa penati, mambo yamekuwa ni mengi sana. Sasa unaambiwa Simba imebanwa na mchawi wake ni huyo hapa. Ni kwamba Simba italazimika kujilaumu yenyewe baada ya kushindwa kutumbukiza wavuni mpira wa penati dakika za nyongeza kipindi cha pili kupitia kwa nahodha wao John Raphael Bocco na kusababisha mchezo uishe suluhu dhidi ya Biashara. Mechi hiyo kali ilipigwa uwanja wa Karume mjini Mara, ambapo mechi hii ilikuwa ya kwanza kwa timu zote. Mechi hiyo ya Simba ilicheza ugenini dhidi ni kwamba mechi hiyo Simba iliweza kucheza ugenini dhidi ya Biashara United. Kwa hiyo mambo ndo yalivyo hivyo. Kwa hiyo usishangae kwamba itakuwa vipi. Ni kwamba hebu turejee tuangalie mambo yako. Ni kwamba mechi ya jana, mechi ilikuwa na kasi muda wote, huku kila kikosi kikifanya jitihada za kusaka ushindi, lakini ziliangushwa na umakini hafifu wa washambuliaji wao pindi walipoingia eneo la wapinzani. Simba ambao mchawi wao mkubwa ni kushindwa kutumia nafasi za kufunga ilijikuta ikiendelea kukumbwa na hali hiyo jana, ambapo beki wao Israel Mwenda alishindwa kutupia kwani mashuti yake manne yaliyopiga ikiwa nje ya 18 yalikwama kwenye mikono ya kipa wa Biashara United James Setuba. Ukiachana na huyo, pia Simba walitajilaumu wenyewe kwa kushindwa kuwa watulivu, ambapo safu ile ya ushambuliaji ilikuwa inaongozwa na Meddie Kagere na Bocco. Kagere alikosa nafasi ya wazi dakika 33. Pia ingizo jipya Duncan Nyoni alifanya jaribio dakika ya 76 ambalo liliondokolewa na hata Peter Banda alikosa nafasi ya wazi akiwa na kipa dakika ya 74. Bocco hakuwa na bahati kwa kuwa penati ambayo mwamuzi aliamua ipigwe kutokana na Pep Sakho kukatwa ndani ya 18 na kuzua utata wa madai kwamba mchezaji wa Biashara alipiga na tackling alikosa na kufanya Simba wapoteze pointi mbili ugenini. Lakini pia nyota wa Biashara Dennis Nkane alikosa nafasi ya kufunga akiwa yeye na kipa Aishi Manula dakika 33 ambaye alitoka na kudaka mpira. Mechi zingine kutoka Mbeya ni kwamba tunapata matokeo tu, ni kukumbusha kwamba mchezo kati ya Mbeya City na Prisons ambao ulikuwa na kasi ulishuhudiwa ukimalizika kwa mwenyeji Mbeya City kupata ushindi wa bao 1-0 lilofungwa usiku kabisa na Peter Mapunda. Huko Dodoma Jiji, wenyeji Dodoma Jiji walipata alama tatu kwenye mchezo wao wa kwanza wa ligi dhidi ya Ruvu Shooting baada ya kuibandua bao 1-0 lilowekwa kimiani na Cleophas Mkandala mnamo dakika ya 33. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo ambavyo yalivyokuwa pale Msimbazi jana, lakini pia kwa Dodoma Jiji pale na Mbeya City. Mimi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.